Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Nimemsikia waziri anasema katika mahojiano fulani anasema safari hii tunaenda kushindana, sio tena kushangaa shangaa tena. Safari hii ni kwenda kushindana. Unapangwa na magiant katika grupu yako ile, basi unapambana. Umeona Algeria pale kwao pale jasho limewatoka.
Kitenge, tumemwona waziri amesema kwamba kuhusiana na wachezaji wa kigeni.
Ndio.
Amesema waache waje wachezaji wengi wa kigeni.
Ndio.
Wao ndio wanaleta changamoto kwa wachezaji wetu kufanya vizuri.
Ndio.
Hususan kwenye national team ya taifa.
Ndio.
Unaunga mkono kwa asilimia ngapi na yapi maoni yako?
Mimi naunga mkono kwa sababu wachezaji wa kigeni wanapokuja wanawachechemua, tumia neno kuchechemua wachezaji wetu, na wao wanaona huyu kwa nini huyu anani? Kwa hiyo wanaamka wachezaji wetu. Kwa hiyo ila wachezaji wa kigeni duniani kote huwezi kulizuia. Wewe unaona huko hata Saudia sasa hivi wanachukua wachezaji wanakwenda wa kigeni kibao, kina Ronaldo kina nani, lakini huko Ulaya ndio usiseme. Kwa hiyo hii inakuja kuwaamsha wachezaji wetu, na kusema kweli na watumie nafasi hii wachezaji wetu kuwaona wageni wanapokuja, wasione kwamba wanakuja kuziba nafasi zao, watumie kwamba wanapokuja wageni basi iwafanye na wao kujituma zaidi. Kwa hiyo yeah.
Maulid, tumeona timu ya taifa inafuzu AFCON kwa mara ya pili chini ya utawala wa Wallace Karia, lakini mara ya tatu kwenye historia yetu.
Ndio.
Unazungumza utawala wa Wallace Karia kama ni utawala bora zaidi uliowahi kutokea kwenye mpira wa Tanzania. Kwako ni hapo?
Naam, ni utawala ambao umekuwa na utulivu. Unajua hapo nyuma tulikuwa hatuna utulivu. Yaani unafahamu nyinyi TFF kabla ya kuwa TFF ilikuwa FAT, ilikuwa mgogoro kila siku, unaingia huku unaona mgogoro kati ya katibu mkuu wakati ule na mwenyekiti wa FAT, unaona migogoro, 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 maendeleo yakawa yanazorota. Kwa hiyo utulivu ule katika mpira na kuungwa mkono na serikali. Serikali imeweka miguu yote sasa katika michezo. Hii ndio imetufanya, na hii sasa mtazoea kwa sababu tunafuzu AFCON hii, tutakwenda AFCON nyingine, sasa tutaanza ndoto sasa ya kucheza World Cup. Hiyo sasa umeona bwana, sisi tutakuwa wakubwa tena. Tutaizoea hii AFCON sasa, tutakuwa tunakwenda sasa mara kwa mara.
Lakini Maulid, sababu wewe ni gwiji kwenye idara ya masuala ya utangazaji.
Ndio. Ndio.
Simba na Yanga wanakwenda tarehe 16 kwenye michezo mikubwa ya ngazi ya klabu. Una nini la kusema?
Mimi nazitakia kila la heri timu zetu. Naamini ni mechi muhimu sana. Young Africans watakuwa Kigali dhidi ya El Merreikh. Ni mechi kusema kweli ya kupata matokeo ili kwenda hatua inayofuatia. Simba pia watakuwa away dhidi ya Dynamo, Power Dynamo. Kwa hiyo mimi ninazitakia kila la heri na naamini timu zetu hizi hazitotuangusha. Zimefanya usajili mzuri zote. Kwa hiyo nimefurahi mashabiki, nimeona mashabiki wa Simba wamechangamkia ile kusafiri na mabasi kwenda kuunga mkono, lakini vile vile nimeona mashabiki wa Yanga wamechangamkia nafasi hii ya kwenda Kigali kuzipa support timu zetu. Kwa hiyo timu zetu zinaenda ugenini, lakini kama ziko nyumbani kwa sababu ya mashabiki ambao wanaenda kuisupport. Jamani, asante.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,